Kwa majina naitwa Kinyungu Mesheke na leo niko very disturbed. Ama hizi siku mbili nimekuwa very disturbed kwa sababu kuna watu hapa tulihost juzi wanaitwa Wasomali, mbwa za watu. Tuliwahost hapa juzi mkiwa malnutrition, mkiwa hamna mahali mnaweza kaa. Lakini saa hii nyinyi mmekuwa watu wa kukosea bendera yetu heshima. Wacha niwaambie historia hiyo bendera. Hiyo bendera tuliingia kwa msitu tukapigana ndio tukairaise, na tuko na sababu yetu na tuko na reasons 1000 za kurespect hiyo bendera. So naambia serikali ya William Samoei Ruto, nyinyi mlikuja mkafungulia Wasomali boundaries. Sasa hivi wamejaa hapa Eastleigh. Sasa hivi wameanza kutushia maisha. That's why mtu kama Aden Duale, mjinga ya mtu takataka, anaongeanga venye nataka. Na mimi naogopa, mimi naogopanga. Hao watu juzi wametutolerate. Wamekuwa naingia hapa na mabomu. Saa hii tunaongea na wao, wanajiita ati wao ni wa Kenya. Lakini juzi tulikuwa na maandamano Eastleigh, walikuja wakatoa bendera ingine huko. Sasa wameanza kurespect bendera yetu. Na wewe William Samoei Ruto, hao watu umewapea ID identification, wameingia Kenya without any verification. So naambia serikali ya William Samoei Ruto hivi, najua Nurdin Haji ni Msomali, huyu jamaa mwingine Washa ni Msomali. Sasa hii watu wameingia, wameanza kutudharau. Sembuse wakuwe na serikali nusu. Au watu wamejaa hapa Eastleigh, hata tujue wametoa wapi pesa. Wewe William Ruto, wakati umeingia kama president, uliwaambia ama uliweza kutoa ile sheria ilikuwa kujenga nyumba pale Eastleigh. Umeongezea, wamejenga nyumba, hata wamefungia airbase yetu. Sasa hivi under threat, tuko under threat, wanajenga manyumba, wamefungia airbase. Hata hao wanajeshi watakuja bomiwa siku, watakuwa bomiwa huko airbase. Number 2, United Arab Emirates ambao ni watu wao wa huko Middle East wameweza kuwafungia visas, hawawezi enda huko. United States of America wameweza kuwafungia visa, hawawezi enda huko. Wanatupitia hapa Kenya, wanapata sijui citizenship ndio waende nje. So William Ruto, don't dare, don't dare again. Na tunataka sasa Wakenya wakuwe alert. Wao watu wamefanya kitu ni infiltration. Hata kwa our own economy wameanza kuinfiltrate, na hao watu wanafanyanga tu biashara wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mahali wanatusaidia. Bank wanatumia zao hizo za sijui sheria sijui za Waislamu. Hakuna mahali wanasaidia economy yetu. Bank haina interest ni ya nini? Hakuna mahali wao wako hadi na koti zao hizi koti za Waislamu. These people, they don't own any economy. Wanakuja kutafuta pesa hapa, wanapeleka huko Middle East. Na kama wamefungua hizo mavisa zao, hata America wamefungua huko, hapa Kenya hatuwezi kuwa wa host. Tulikuwa tumewafungia hapa Dadaab. Sasa hivi William Ruto ameona tu awapee entry ya Kenya. That's why unaona hata hapa Donholm wamejenga huko, wamejenga. Ukienda Komarock wamejenga hapa Nasra wamejaa huko. Na Kenya saa hii Sosia ndio wamejaa huko. So naambia William Ruto hivi, hii sovereignty of this nation must be respected irregardless of anything. Na wewe William Ruto uko na mchezo mwingine mbaya sana. Saa hii hawa watu tu wametulia na wamekanyangia hii nchi ati to an extent wako Nyayo National Stadium wanacheza na klabu ya Kenya Police. Lakini kijana mdogo anachukua bendera anaanza kuitomba tomba hivi. My friend, hiyo clip imeniuma zaidi. Na nataka kuambia Nurdin Haji, hao ni watu wenu. Huyo kijana anafaa ashikwe, kama si hivyo tutamtafuta Eastleigh. Eastleigh si mbali, tutamtafuta Donholm, tutamtafuta hapa Nasra Estate. Bwana, na kama hatapatikana tutawaletea akiwa either maiti ama akiwa ama muende ama tumdeport sisi wenyewe. Hatuwezi kuwa disrespected in our own country. My friend, kwani hii ni akina nani? Hamwezi ingia Ethiopia, mlianza vita huko. Saa hii ati the same same wao wa Somali wameingia Jubaland. Hawa watu wa Jubaland. Hao tu ni watu wa Somali. Saa hii Jubaland haiwezi kuwa recognized na United Nations. Lakini sisi we are hosting. Na mwenye nafaa kutu protect hiyo, the President of Republic of Kenya, mwenye alisimama Kasarani akasema I will protect the sovereignty of this nation, na akaapa na Biblia. Saidi ya wanafungulia watu, kijana mdogo atafikisha 20 years anachukua bendera na anaanza kuifanya hivi kama anaitomba. So Nurdin Haji, hawa ni watu wenu, wapeleke nyumbani. Wewe jamaa wa mdomo mingi huu Asha Aden Duale, hawa watu ni wenu. Hawa watu ndio mlifanya, wewe ndio ulinegotiate upate ID.
Wanapata ID ili waende wakabom na huko wasemekana ni Wakenya. Ni jambo inaniuma sana. Ati naona kijana kama my friend William Samoei Ruto, either do something or we do something. Hao watu hawezi tushinda, na tunataka kujua, in fact we need to have the record. Hao watu wako wangapi, what they are doing, they don't hawawezi kuwa hapa nchi, they won't control us. My friend, hiyo ni kitu ingine. Na nauliza hivi, kama ni mimi ningekuwa nimefanya hivyo kitu kama Beda, mimi najulikana hata kwetu, si ningekujua na nyumbani. So hao vijana wawili hao si kuwaomba, nataka wakuwe arraigned to the court. Apology yenye imekuwa leo released, it is not enough, it is not enough. Our flag must be presented. Naitwa Kinyungu Misheke Nuruddin Haji, kazi kwako. Asante sana.